Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Mkenya mmoja ameweza kufichua kwamba Rais William Ruto amesneak out of Statehouse. Haijulikani mahala ambapo ameweza kuelekea, kipindi ambapo ikiwa imeweza kusalia masaa machache ili tuweze kuingia saba saba. Kumbuka kwamba vijana wataandamana, na vijana hao wameweza kusema kwamba lengo lao kuu ni kuweza kumshinikiza Rais William Ruto kuresign. Kama hataweza kuresign, angalau kuweza kufanya kazi kama vile kuwapea ajira, kama vile kushusha bei za bidhaa katika taifa letu la Kenya, kama vile elimu kuweza kupatikana. Juzi tu nimesikia akisema kwamba elimu ya bure itafika kikomo katika taifa letu la Kenya. Unajua kuna wale ambao tuliweza kusoma elimu ya bure ambayo Mwai Kibaki aliweza kuileta, lakini Rais William Ruto anataka kuimaliza hiyo elimu. Hawa vijana wanataka kupigania hiyo. So Mkenya mmoja alikuwa anapita pita tu na gari lake, wakasimamishwa. Rais anatoroka kutoka Statehouse, mpaka anasikika anauliza jioni hii wao wanaelekea nyumbani, yeye anaenda wapi?
Eish. Sasa huyu ameenda wapi? Jioni sisi tunaenda nyumbani, yeye anatoka. Lakini Ruto ako na kiherehere sana. Unaenda wapi usiku? Hebu unaona wanaume hutoka jioni. Hiyo detail yote na labda amebebwa na hiyo ambulance.
Lazima Wakenya waweze kujiuliza Bwana Zakayo anaenda wapi, ikiwa imeweza kuzingatiwa kwamba hapo kesho ni maandamano. Yaweze ikawa kwamba ameenda kulala asubuhi. Unakumbuka yale maandamano ya mwaka uliopita, vijana waliweza kulenga mpaka Statehouse, tukaambiwa kwamba ndege zilikuwa zinaingia Statehouse na kutoka. Wakafunga safari ya kuelekea Ikulu, lakini hawakuweza kufika pale. Yaweze ikawa kwamba Bwana Zakayo ameweza kuingiza baridi mapema, akaamua kwamba ni heri ajifiche kidogo, kwa sababu wanasema kwamba kioga ndicho kiisi acho. Kioga ndicho ambacho kinaishi. Tukiachana na hiyo story ya Bwana William Ruto, story ambayo inazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, Raila Odinga ameweza kuhijack maandamano ya kesho. Raila ameweza kusema kwamba hapo kesho anataka vijana wote waelekee Kamkunji, yeye ndiye atakuwa anawaambia cha kufanya. Bwana Raila amekuwa akiongoza maandamano katika taifa letu la Kenya, so anataka kubebea akili mpaka vijana. So amesema wale vijana wote ambao watakuja kuandamana jijini Nairobi, wao si watu wazuri, watu wazuri watakuwa wanaelekea Kamkunji. Kulingana na yeye, Kamkunji ni mahala ambapo ataenda kuwakumbuka wale wote ambao waliweza kuaga dunia na wale wote ambao waliweza kuanzisha siku ya saba saba, na wafuasi wake watamfuata. Lakini wale watu ambao wanajua cha kufanya wataenda kupigania taifa. Si lazima muendelee kufuata wazee ambao wameweza kuzeeka, na si eti kwamba tunamdharau. Hapana, Bwana Baba ni mtu ambaye jina lake ni kubwa. Raila Odinga ni mtu ambaye jina lake ni kubwa. Raila Odinga ameweza kupigania mengi, lakini kuna wakati ambapo anapaswa hata yeye aweze kupumzika kutoka kwa ulingo wa siasa jamani.
You see, Saba Saba actually was a very noble idea. Saba Saba was meant to bring the people together for a common cause. And this cause was change. And we decided that we would go to Kamkunji grounds, which is historical ground. That's where the last KAU, Kenya African Union meeting, was held in 1952, before the declaration of the state of emergency. And that's again where When they allowed for formation of political parties, again, the first rally of KANU was held in Kamkunji. So Kamkunji, that's also why eventually when they lifted Section 2A and allowed for formation of political parties, and the first party to be registered was the Forum for Restoration of Democracy. The first rally was held at Kamkunji. So we say that the Kamkunji has got a historical meaning, and that's why we wanted to go there. So what we're saying is that if you want to remember Saba Saba, then we go to Kamkunji. I always go to Kamkunji, even quietly, but I always go there on Saba Saba Day to just go and remember the people who lost their lives there. So my idea would be we go to Kamkunji tomorrow, because if you're talking about protesting, you are protesting, where is this protest going to start? And where is it going to? My view would be the road should lead to Kamkunji. And then in Kamkunji, people meet there and pass a resolution. This is what we want, the Kenya we want. To me, that would be the best way to remember people who have died fighting for the right of the people of Kenya.
Kuna kanda ambayo imeweza kutolewa sasa hivi jioni kutoka kwa hoteli yake Oscar Sudi jijini Eldoret. Timba XO yake Oscar Sudi, palikuwepo na function pale, msanii alikuwa pale, lakini wale vijana ambao walikuwa wamehudhuria ile tamasha wakageuka wakaanza kuimba Ruto one term, Ruto must go, Ruto one term. Let me tell you, no one is going to divert the Kenya's attention from rejecting William Ruto. How I wish this anger that Kenyans are showing up, it could end up to the polling station. Yaani huu uchungu wote ambao wanaonyesha dhidi yake Rais William Ruto waweza kuelekeza mpaka kwenye kituo cha kupiga kura. Isije kwamba Wakenya wanapiga kwamba kelele hapa nje hawataki serikali ya Mheshimiwa Ruto, alafu ikifika 2027 wasiende kupiga kura. Hii itakuwa ni upuzi. Isije ikawa kwamba vijana mnaendelea kupigana pigana hapa hivi na hamna vitambulisho. Mimi nimekuwa nikiwaeleza kwamba hakikisha kwamba by now at least you have a kitambulisho, ndiposa uendelee kuzungumza hapo nje ukisema kwamba Ruto is a one term president. In fact, you should not even dare to open your mouth if you don't have a ID. Kama wewe ni Mkenya ambaye unataka mabadiliko, Gen Z, kuwa na kitambulisho. Kuwa na kitambulisho, hiyo ndio sauti yako bana. Hivi karibuni mimi najua IEBC itaingia mamlakani, wataanza kusajili wapiga kura. Kimbia mpaka pale, kuwa wa kwanza katika kile kituo ambacho unaona utakuja kupiga kura. Usije ukajisajili Nairobi alafu ukatorokea nyumbani kwako Kisii ukakosa kupiga kura. Jisajili kule ambapo unaona utapiga kura. Hiyo ndio njia moja ambayo tutasaidia Kenya. Lakini sio kurukaruka hapa na pale eti oh, Ruto one term, one term na hauna kitambulisho. Utakuwa unafanya kazi ya bure na utakuwa unapiga kelele. Unanielewa? Hayo ndio niliweza kuandalia. Sijui wazo lako ni lipi. Bwana Kaonga alikuwa anaenda wapi? Usiku watu wakielekea nyumbani. Mpaka huyu mwanaume aliweza kuuliza vizuri kabisa. Watu wanaelekea nyumbani sasa hivi jioni, yeye anatoka State House usiku. Na cha msingi hapa, kesho ni maandamano.
Anatorokea wapi? Anaenda kulala Nakuru? Anaenda kulala wapi? Anaenda kulala wapi, wapenzi watazamaji? Sema nasi naenda hivi. Asante sana kwa wale wote ambao mnazidi kunichangia. By the way, tuko 10,000. Tunazidi kusonga. Tuko 10,000. Mwenyezi Mungu awabariki. 50 yako, 100 yako. Tukifikisha 21,000 nitawaambia sasa wacha tuachie hapo. Tuendelee na moyo huo huo. Penzi mtazamaji, niliwaeleza kwamba ukisikia nikiwaomba jua nimelemewa. Nimeishiwa. Tangia nilipoanza kuugua, miezi miwili ambayo imeweza kupita bana, nimetumia kile chote ambacho nilikuwa nimedunduiza. Sasa kimeisha. Kipindi ambapo kimeisha, matibabu ya mwisho sasa hivi imeweza kubidi niwalilie. Bila nyinyi haya matibabu ya mwisho sitaweza kufanya, na haya matibabu ya mwisho ndio muhimu sana. So wapenzi watazamaji, 100, 200, 500, 1000, 10,000 mtakuwa mmenisaidia sana. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana.